Kama mnavyojua, uchumi hasa ambao sasa hivi serikali yetu inalenga uchumi wa viwanda unahitaji vijana ambao watakuwa ni nguvu kazi ya kufanya mambo hayo. Maana ukizungumza viwanda unazungumzia uhandisi, unazungumzia teknolojia. Kwa hiyo chuo hiki ni moja ya vyuo ambao tunatarajia kuhakikisha kwamba vijana wanapata skills zao, wanapata umahiri wa kufanya baadhi ya mambo ya teknolojia na mambo ya uhandisi ili tuweze kuongeza ile idadi ya vijana ambao wanakuwa wapo katika kusimamia uchumi wa nchi hii. Bahati nzuri sisi hapa moja ya ubunifu, kuna ubunifu kabisa ambao tunashirikiana na wenzetu wa COSTECH katika kuweza kufanya mambo hayo, na kama mlivyosikia tumeanza kuonekana katika ramani ya Tanzania. Kijana aliyetengeneza hii prepaid system ya maji, sasa hivi mtakuwa sio mnaluku tu, lakini mtakuwa na vile vile ya maji. Unakwenda unanunua maji yako lita 10,000, ukizitumia zikiisha ni kwamba unabidi uende ukanunue tena. Lakini hiyo ndiyo namna ya kuweza kuhakikisha kwamba maji hayatumiki ovyo na utaratibu unakuwa ni mzuri katika malipo. Nchi hii inategemea zaidi kodi zetu, na kama sisi hatulipa kodi kwa kuibaiba maji na nini, tutafika kwetu, tutafika tunakotaka kwenda? Hatuwezi kufika. Kwa hiyo teknolojia zinazotengenezwa hapo zinalenga hayo. Lakini nyingine ambayo moja ya kozi ambayo tumeanzisha hapa ni hii ya kutayarisha vijana wa kufanya kazi kama technicians wa kwenye maabara za vyuo vyetu na shule zetu za sekondari. Hapa nchini sasa hivi tunayo Arusha wanafanya hivyo, lakini na sisi pia tumeanza. Hawa ni wale vijana ambao ndio watakuwa wakiwa kwenye biology lab, ndio wanaweza kuwaelekeza watoto vijana ili ufanye hivi ufanye hivi, vitu ambavyo vinakwenda kwa vitendo.
Katika hii teknolojia kuna vifaa hizi components nimeonyesha capacitor. Nimeambiwa nitafute capacitor. Capacitor hii lazima uende kwenye mtandao uandike capacitor inayotakiwa kwenye sakiti yangu fulani, uingize, watakuletea zile namba ambazo kwamba capacitor namba ngapi kwenye mtandao. Arduino yenyewe nimegoogle Arduino, vifaa vinavyohitajika, kila kitu kwenye simu. Kwa hiyo nikawa naletewa details kwenye mtandao na nikaenda kununua vifaa nikaanza kudesign na mwenzangu. Kwa hiyo imenisaidia sana teknolojia.